Of course kimaamuzi Yanga nafikiri ndo wanapaswa kulalamika zaidi kuliko Azam FC. Hilo mi naona halina shida kwa sababu hata mwishoni kulikuwa kuna incidents ambayo pengine ilipaswa kuwa penalty very clear kabisa, kwa sababu Yeison Fuentes, of course kuna watu wanaleta mjadala kwamba kulikuwa kuna mguso wa mpira, lakini wanapaswa kuelewa kwamba ile challenge ilivyofanywa mpira, yani Dube alivyo, yani sijui niwaelezee vipi. Ipo hivi, kuna challenge ambayo unaifanya kwa ajili ya kwenda kuugusa mpira uondoke.
Ndio.
Alafu kuna challenge ambayo nakuja kuhakikisha na mgrab yule mchezaji mwenye faida ya mpira asiweze kwenda na safari yake. Katika kufanya hilo tukio langu, ule mpira ambao tayari alikwisha ucheza yule mshambuliaji ukaenda ukagusa mguu wa yule ambaye ameenda kuchallenge, hiyo inapaswa kuwa penalty. Sio, naelewa vizuri? Na impact ya mpira ambao umeguswa kwa ajili ya kutolewa kama kwenye njia na impact ya mpira unaoenda kufuata mwili ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kwa jinsi ambavyo aliingia yule Yeison Fuentes, kama angeugusa kwa nguvu ambayo alipaswa kuingia, ameingia nayo na alikuwa na hiyo nia na vitu kama hivyo, mpira ungeenda mbali kidogo. Lakini ule mpira ni kama vile Dube alikuwa akashamfanikiwa kumdrift yule defender pale, katika kuugusa hivi kwa sababu Yeison Fuentes alikuwa kanyosha mguu, ukaenda ukagusa kwenye mguu wake na sio, unanielewa vizuri. Lakini bado Yeison Fuentes akaendelea kuweka mguu wake kuashiria kwamba wewe huwezi kwenda, wakati mbele kulikuwa kuna space ambayo Prince Dube angeweza kuitumia ile space kuweza kutengeneza shambulizi la hatari.
Huwezi kwenda.
Kwa hiyo amenyimwa ile goal scoring opportunity au amenyimwa ile nafasi ya kutengeneza shambulizi la hatari.
La hatari.
Kwa hiyo ilipaswa kuwa penalty na probably alipaswa hata kupewa na yellow card kidogo.